Letu la nidhamu, nidhamu binafsi na mafanikio. Namna gani nidhamu binafsi inaweza ikakupa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaenda kuzungumzia nidhamu, masomo yaliyotangulia sehemu mbili za kwanza tulizozitanguliza tulijifunza kwa habari ya nidhamu, nidhamu binafsi ni nini, unawezaje kuwa na nidhamu binafsi. Lakini tutaenda kuzungumzia sehemu mbili zilizobaki. Tutaenda kutazama nidhamu mbalimbali ambazo tunatakiwa kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Tutaenda kujifunza nidhamu mbalimbali ambazo tunatakiwa kuwa nazo katika maisha ambazo zinaweza zikatupa mafanikio. As we know kwamba mafanikio ni muunganiko wa tabia mbalimbali na vitu mbalimbali involving nidhamu binafsi ambavyo vikiungana pamoja vinaleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nidhamu ya kwanza, the other time tulizungumzia kwa ufupi sana, ilikuwa nidhamu ya kiroho, lakini leo nitaanzia hapo pia, tutaendelea na nidhamu nyingine kama 7 ambazo nimeziweka kwenye mtiririko wa masomo haya. Kama Biblia inavyosema ya kwamba asiyetawala roho yake ni sawa na, Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kutawala hisia zako, lazima uweze kutawala maamuzi unayoyafanya. Lazima uweze kuwa na ile self control ambayo pia ni sehemu ya tunda la Roho. Kiasi, it's a self control. Katika self control ndipo tunapata nidhamu binafsi. Kwa hiyo lazima ujiwekee nidhamu mbalimbali ambazo ni muhimu kukaa nazo na ukazifuata ili sasa uweze kwenda vile viwango ambavyo Mungu anatamani uweze kuvifikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nidhamu ya kiroho, kama ambavyo tunajua ya kwamba baraka zetu zimefungwa rohoni. We always say kwamba kabla kitu hujakipata mwilini kinaanzia rohoni, na ndio maana vita vyetu sisi viko sana rohoni, kwa sababu shetani anajua ukifanikiwa rohoni na mwilini utafanikiwa. Kwa hiyo shetani anachojaribu ni kukufunga huko rohoni ili hata mwilini ushindwe kupiga hatua au ushindwe kuyaendea na kuyafanya yale ambayo yanatakiwa kuweza kukupa mafanikio. Na tulisema duniani ni almost asilimia tu 3 ya watu duniani ndio wanaweza kuwa na nidhamu binafsi kwenye maeneo mbalimbali na kuweza kutimiza. Sasa nidhamu ya kiroho na yenyewe ina vitu vingi, kwa sababu eneo la kiroho line comply vitu vingi ambavyo ukiweza kuvifanya utakuwa kiroho, utaweza kumsikia Mungu, utaweza kuisikia sauti ya Mungu. Jumapili iliyopita tulijifunza umuhimu wa utii na unyenyekevu kama nguzo za mafanikio. Sasa huwezi kumtii Mungu kama usipoweza kumsikia, na hauwezi kumsikia Mungu usipojua sauti yake. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kujitrain. Na unawezaje kuisikia sauti yake? Lazima ujue Mungu anazungumza kupitia vitu gani, ujue Mungu anazungumza kupitia nini. Na moja ya vitu ambavyo Mungu anazungumza kupitia sisi, jambo la kwanza anazungumza kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema kupitia neno, ni muhimu sana ujizoeze kulijua neno la Mungu, ulijizoeze kujaza ndani yako neno la Mungu.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa nini alisema nisikutende dhambi? Daudi alisema moyoni mwake ameliweka neno la Mungu ili asije akamtenda Mungu dhambi, kwa sababu moja ya dhambi ambayo alikuwa anataka kuasimisi ni kujua, ni kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa unajua sauti anayoitumia Mungu, sio rahisi kuitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima ujiwekee ndani yako, weka utaratibu wa kulisoma neno. Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa sababu dhambi, Jumapili tulisema ni uasi, na dhambi inaletwa na shetani, na dhambi ni kizuizi cha baraka zetu. Maana yake ni kwamba unapokuwa ndani yako huna neno la Mungu, ni rahisi sana kutenda dhambi. Na ukitenda dhambi itakuwa ni kizuizi cha baraka zako nyingine zote. Maana Biblia inasema kwenye ile Yakobo ya kwamba basi mpingeni shetani, mtiini Mungu, alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa hauwezi ukamtii Mungu kama hauna neno lake ndani yako, kama haujaijua sauti yake. Huwezi kutii if you don't know sauti ya Mungu inakujaje. Ndio maana ukisoma hata kwenye ile kitabu cha Samueli sura ya 3, anasema Samueli wa kwanza kwamba Samueli Mungu alimuita, lakini bado alikuwa hajaiweza kuijua sauti ya Mungu. Ndio maana alienda mara tatu anaenda kumsikiliza nani? Kuhani Eli. Lakini kuhani Eli kwa namna alivyoendelea akagundua huyu mtu kuna Mungu anamuita, ila tu hajawa kwenye nafasi ya kuijua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye rohoni, nidhamu ya kiroho, lazima ujiwekee utaratibu wa kulisoma neno la Mungu kila wakati.
Amen.
A very uninterrupted time ya kwako na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akasema na wewe kupitia neno ambalo liko kwenye vile vitabu 66 vyote vya Biblia. Sasa kama hujawahi kukutana na hiyo mistari, ni sio rahisi Mungu akakusemesha ukamsikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakusema, unaanza mahusiano na mtu, unaingia kwenye relationship na mtu, mahusiano ya kawaida tu, unajikuta unataka kuanza kuwa karibu na mtu, alafu Mungu anakusemesha Amos 3:3. Sasa unaanza kujiuliza Amos 3:3 ndo nini? Kumbe Mungu yuko anakuonyesha kwamba huyu mtu ambaye mnataka kuanza kuhusiana naye hamjapata, yani katika ulimwengu wa roho hamna compatibility, hamuendani. Maana yake hata huu uhusiano mnaoanzisha huwezi kuufikisha mbali. Lakini kama wewe hujawahi kuisoma Amos 3:3, sio rahisi kumuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio rahisi kumuelewa Mungu.
Mungu.
Na kwa nini pia ni muhimu kuwa na nidhamu ya kiroho? Tunakuwa na nidhamu ya kiroho ili tuweze kumjua Mungu. Amen.
Amen.
Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
Na amani.
Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu ya kiroho alafu ndani yako ukawa na ratiba inayoeleweka kila siku ya kulisoma neno la Mungu, hiyo itakusaidia kufanya nini? Kumjua Mungu. Mungu anajifunua kupitia neno lake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajifunua kupitia neno lake.
Amen. Neno lake.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mungu anajifunua kupitia neno lake. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tunalijua neno ndivyo tunavyomjua na Mungu pia. Mungu haumjui kwa kupapasa papasa. Mungu hautamjua tu kwa kumsikia. Mungu utamjua kupitia neno. Ambaye anasema kwenye ile Yohana sura ile ya kwanza ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo hili neno ndiye Mungu. So kwa kadri unavyolijua neno ndivyo unavyomjua nani?
Mungu.
Mungu. Na kwa kadri unavyolijua neno na unamjua Mungu, ni rahisi kujua huyu ni Mungu anasema na mimi, au huyu sio Mungu anayesema na mimi. Na ndio maana tunasema hata katika unabii wowote lazima upimwe kupitia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo nidhamu ya kiroho kwa habari ya kusoma neno. Kila siku weka ratiba yako, soma angalau milango mitatu. Watu wengi tunajidanganya, tunaona Biblia ni kwa ajili ya wachungaji. Sio kweli. Mtu yoyote unayetaka kufanikiwa lazima ujiwekee nidhamu binafsi katika kusoma neno. Na ninasema kila siku, walau kila mwaka imalize Biblia. Wakati fulani kuna rafiki nilikuwa naye, yeye kila weekend alikuwa anamaliza hii kitabu cha Agano Jipya. Yaani anaanza Ijumaa, Jumapili jioni amemaliza. Ijumaa, Jumapili jioni amemaliza Ufunuo. Ijumaa, Jumapili jioni amemaliza Ufunuo. Alikuwa akijifungia ni yeye na neno, neno na yeye. Kwa hiyo na wewe unatamani kufanikiwa, kwa sababu tunaongea nidhamu binafsi na mafanikio, weka muda wa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilazimishwe na mchungaji. It's very unfortunate kwamba kuna watu akiingia Jumapili haifungui Biblia mpaka Jumapili ijayo. Kunaweza kukaa kuna hela humo kwenye Biblia hautaziona. So weka taratibu. Mwambie Mungu nisaidie kulijua neno, kwa sababu leo Mungu atasema na wewe kupitia Habakuki. Unaomba Bwana nisaidie, nifanikishe. Mungu anakuambia kwenye ndoto au whatever, anasema na wewe Habakuki 2. Maana yake hapa unaona Mungu anakuambia iandike njozi, ifanye kuwa wazi katika vibao. Au anasema na wewe kupitia Isaya 60:22. Anasema mdogo atakuwa. Fungua Isaya 60:22. Sasa tusomee.
Isaya 60:22 anasema, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nayahimiza.
Nitayatimiza haya kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo huko unamwomba Mungu kwa habari ya jambo fulani, unatamani litokee, unajiona kama umekata tamaa. Isaya 60:22 inakuja kwako. Lakini haiwezi ikaja kwako kama hujawahi kuisoma, kama huijui. Mungu atakommunicate na wewe neno lile ambalo unalijua, lile ambalo ulishawahi kukutana nalo, lile ambalo umewahi kulitafakari.
Amen.
Kwa hiyo maana yake kiwango kidogo cha neno ndani yako kitaathiri mafunuo ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Kama una kiwango kikubwa cha neno, maana yake hata mafunuo kwako yatakuwa mengi na yatakuwa makubwa. Lakini kama neno lilonalo ni chache kwako, maana yake hata sauti ya Mungu kwako itakuwa katika uchache sana. You will not understand him. Hawezi akazungumza na wewe katika lugha ambayo huwezi kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana ya kwamba lazima tujiwekee nidhamu ya kusoma neno la Mungu.
Amen.
Jitahidi kila kitabu kwenye Biblia Umekisoma sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, iwe mara 10, iwe mara 20, lisome neno. Jisikie vibaya kuwa muumini ambaye au Mkristo uliokoka ambaye hujui, yaani mtu anakuuliza neno fulani unashangaa tu. Means that the rest, the word of God, the rest the revelation, because God revealed himself through his word. Maana yake, na kama mafunuo kwako yatakuwa madogo, yatakuwa machache, na mafanikio yako pia yatakuwa limited pale. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye uko unanisikiliza na wewe ambaye uko hapa, kusoma neno sio adhabu. Kutafuta kulijua neno la Mungu ndani yako sio adhabu. Maana yake kwa kadri unavyolijua neno la Mungu ndivyo na baraka zitakuwa nyingi kwako. Haleluya.
Amen.
Lakini pia nidhamu ya kiroho nyingine ambayo unahitaji kuwa nayo ni nidhamu ya kuomba. Kuomba, tunawasiliana pia na Mungu kupitia maombi. Amen.
Amen.
Je, una ratiba ya maombi ambayo unadhani inaeleweka na kila mtu anaijua? Kuna watu kwao kuomba ni adhabu. Tunapoongelea maombi, yako maombi ya aina nyingi, lakini general speaking ni kwamba ile ratiba yako ya kuzungumza na Mungu kila siku ikoje? Wewe binafsi, achana na ratiba za kanisa, ni kwa una muda ambao unakaa na kuzungumza na Mungu. Ni muhimu sana kuanzia leo iweke hiyo ratiba, ieleweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiambie, nitaamka muda fulani nitaomba lisali moja. Mchana nitaomba muda fulani sali moja. Muda fulani nitaomba lisali moja angalau mara tatu. Biblia inasema Danieli alikuwa akiomba mara tatu. Fungua Danieli 6:10-11. Danieli 6:11. Anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwishwa kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Tena yeye alikuwa haombi amesimama, alikuwa anapiga nini?
Magoti.
Magoti mara tatu kila siku. Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maana yake hiyo ilikuwa ni nidhamu yake binafsi, amejiwekea kila siku kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Kwa hiyo huyu ni Danieli, kila wakati alikuwa akiomba mara tatu akipiga magoti. Jana tulikuwa nadhani petrol station. Nikamwona kijana mmoja hapa ana signal. Wale waombaji. Manake yeye ameshajiwekea utaratibu mpaka hapa amepata nini? Alama. Wewe ni alama gani ambayo inawaonyesha watu kwamba wewe ni mtu wa maombi? Wenzetu kule ukiona tu hapa unaona huyu kila siku ana. Wewe huna sugu miguuni, huna sugu kwenye magoti, huna hata sauti. Jana kuna mtu rafiki yangu nilikuwa naongea naye akasema, mbona una besi kubwa hivyo? Mume wako haogopi? Nikamwambia wewe acha mambo haya. Lakini hii sauti inakuonyesha mimi ni mtu wa namna gani. I pray. Hii ni sauti ya maombi. Sauti ya maombi. Huwezi kuwa kwenye maombi wakati wote ukabaki na Wewe ni nini, alama gani ambayo wakiona watu wanajua this person is a person of prayer. This person is a person
Of prayer.
of prayer. Wenzetu wana alama hapa, wewe una alama gani? Magoti huna alama. Sijui ni kitu gani ambacho watu tu wakikuona hata kama hawajajua wameshatambulishwa kwamba huyu mtu ni mtu wa maombi. Kwa hiyo Danieli alijiwekea utaratibu, akawa akifungua madirisha kuelekea Yerusalemu mara tatu kila siku. Danieli alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni kiongozi mkubwa wa Babeli, lakini ukubwa wake haukuzuia ratiba yake ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo na wewe jitafakari. Yesu mwenyewe alikuwa na ratiba inayoeleweka ya maombi. Kila mara tunaona alikuwa akienda na wanafunzi wake, anaenda nao mlimani kuomba. Wewe mlima wako ni upi? Una mlima wa maombi? Una mlima wa maombi? Mlima wako mwingine hauishi sehemu ya milima, lakini una mahali ambapo umejijengea madhabahu ambapo unajua kabisa this is my meeting point yangu na Mungu wangu. Mungu akitaka kusema na mimi ninaendaga wapi? Wapi nikienda lazima nimsikie Mungu. Ingawa Mungu anasema na wewe kila mahali, lakini tenga mahali ambapo ni mahali pa kukutana wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile Luka sura ile ya 22 kuanzia ule mstari wa 39, Yesu tutaona kwamba na yeye alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa na nidhamu binafsi kwenye eneo la maombi. Yesu, amen.
Amen.
Anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa Yesu alikuwa anapanda mlima wa Mizeituni kuomba. Anasema kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa anaomba amepiga magoti. Kwa hiyo tungemwona leo huku miguuni alikuwa na sugu ya kuomba. Akapanda mlimani kama ilivyokuwa desturi yake. Amen. Lakini mahali pengine anasema alikuwa kila siku asubuhi anajitenga na wanafunzi wake kiasi cha kutupa jiwe kabla hakujai kucha. Every morning kabla hakujakucha alikuwa anajitenga, anaenda kuomba. Sasa kama Mungu mwenyewe alikuwa ana ratiba hiyo, Yesu ambaye ni Mungu kila siku anajitenga kiasi cha kutupa jiwe kabla hakujakucha, mimi na wewe. Na ndio maana aliweza kufanikiwa kwenye wito wake na huduma yake aliyokuja nayo hapa duniani. Je, sisi tuna muda ambao tunajua hapa hata aje nani sitoki, ni muda wa maombi. Watu hata wakija kunitembelea nyumbani wanajua hapa fulani sasa hivi mnakuja kumuona fulani subirini kama lisaa ndo atatoka. Au wewe ni yule ambaye wageni wakija na unajua this is my time for prayer. Jamani karibuni, mnasemaje? Leteni soda. Mnakaa mnaanza kunywa soda. Hiyo sio nidhamu binafsi. Kama tunataka kukua vizuri katika eneo la kiroho na tumuone Mungu katika maisha yetu ya kawaida, lazima tuwekeze nidhamu binafsi katika kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo na Sila kwenye ile Matendo 16:25 tunaona walikuwa ni waombaji. Inaonekana walikuwa usiku wa manane wana tabia ya kuomba. Ndio maana hata walipopelekwa gerezani hawakuacha kumtafuta Mungu. Ukisoma kwenye ile Matendo 16:25 anasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuulize. Haya, kuna nidhamu binafsi ya kwenda ibadani. Tunajua kuna zile siku ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya kumtafuta Mungu, au jamii tumekubaliana. Kwa mfano, Jumapili ni siku ya ibada. Lakini kuna mtu anajikuta tu siku ya ibada anasema, nitaka kuja, wageni wakaja kuniona, kwa hiyo nimeshindwa kuja kanisani. Hauna nidhamu binafsi. Lazima ujiwekee nidhamu binafsi ya kumtafuta Mungu wako, no matter what comes to your way. Hakuna ambaye atakuzuia. Tunajua wenzetu wengine muda wao wa sala ukifika, hata aje nani, hawako tayari kuacha kitu chao cha kimungu. Lakini kuna watu tumeokoka, leo tunaenda ibadani, kesho hatuendi, kesho kutwa nilikuwa najisikia tu vibaya, jua lilikuwa kali, mara nilikuwa sina. Hapana, umeamua kumtafuta Mungu kwenye ibada, mtafute Mungu. Umejiwekea nidhamu binafsi ya kuwashuhudia watu habari za Yesu, endeleza, kwa sababu jambo lolote unapolifanyia mwendelezo litakupa matokeo. Haijalishi ni katika ukubwa au udogo wa namna gani. Sio kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati kweli mazingira ya kumtafuta Mungu yanaweza yasiwe rafiki, lakini usikubali kuzuiliwa, kwa sababu tumesema kinachompa mtu matokeo sio kufanya leo na akaacha kesho. Kinachompa mtu matokeo ni ile mwendelezo wa kufanya vitu kila siku, kunakupa matokeo ambayo ni very tangible. Leo hii ukienda ukachukua ndoo ukaiweka kwenye tenki ambalo linadondosha tone moja la maji, tone moja la maji, baadaye jioni utakuta ile ndoo ya maji imejaa. Kwa usidharau tone moja. Usidharau kuomba nusu saa ya kila siku. Usidharau kuomba lisali moja ya kila siku. Usidharau kusoma sura 3 za Biblia kila siku. Usidharau kuhudhuria ibada ya kila siku. As long as unaendelea kufanya, utapata matokeo ambayo ni makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ukijitafakari unadhani ni vitu gani ambavyo unavifanya kuhakikisha kuwa unaendelea kuwa kwenye eneo la kiroho, unakuwa kila siku? Kwa mfano, kuna maombi, kuna mifungo, kuna mikesha, kuna kusoma Biblia, kuna ushuhudiaji, kuna utoaji wa sadaka. Ni nini ambacho leo hii mtu akikuuliza unasema kwa hiki nimejiwekea nidhamu binafsi na ninakifanya kila siku? Kila siku ni nini unakifanya? Au unadonoa? Unadonoa hapa, kesho unadonoa pale, kesho kutwa. Inaweza ukawa sio unaweza kufanya vyote, lakini angalau minimum basi, vile ambavyo Yesu mwenyewe alisema. Tunaona Yesu anawaambia hapa, kesheni muombe msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie. Kwa hiyo maombi yatakusaidia kwanza usiingie majaribuni. Lakini maombi yatakusaidia kumsikiliza Mungu. Maombi yatakusaidia kushinda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna zile basics ambazo Mungu amesema maombi. Jambo la pili, kukesha. Kufanya nini? Kukesha. Kesheni. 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 Mtu wa Mungu ambaye unanitazama na unanisikiliza, ratiba yako ya mikesha ikoje? Unakesha kweli? Unakesha? Mara ya mwisho umekesha ni lini? Kanisani kwetu hata huwa hatukeshi. My dear, sio swala la kanisani kwetu. Yesu mwenyewe amesema kesheni mkiomba. Sio kesheni mkiangalia mechi ya Arsenal. Sio kesheni ukiangalia tamthilia sijui ya nini nini, jua kali. Sio kesheni, kesha ukiomba. Hizo kesha nyingine unaweza ukazifanya, lakini kama usiache kesha ya maombi.
Amen.
Usiache kesha ya nini?
Ya maombi.
Watu wanakesha wanafanya assignment, watu wanakesha wanamalizia ripoti ya kazi, lakini kesha ya maombi not many people are doing. Na sio kesha ya kuimba. Kesha ya maombi ndiyo imezungumziwa kwenye Biblia. Kesheni mkiomba.
Kwa jitahidi katika angalau mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, unakesha special for prayer. Sio kuna mtu ananielewa? Jitahidi kila wiki unakesha nini? Unakesha sio kuimba. Kesha ukiomba. Ukisoma ile Waefeso pia ameongelea mojawapo ya silaha. Waefeso 6 anasema mkikesha kwa jambo hilo. Sasa watu wengi hawakeshi, watu wengi hawakeshi. Kwa usipokesha shetani atakuburuza. Na watu wanapenda kukesha tu kuimba. Kesha ukiomba. Ndio kesha ambayo Mungu alisema. Omba na uimbe. Kwa sababu hapa hata kwenye Matendo 16:25 tunaona Paulo na Sila walikuwa wakiomba na wakimwimbia Mungu. Haleluya.
Amen.
Waefeso ile sura ya 6 tukiona zile silaha za Mungu anasema mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha katika kusali na kuomba. Kwa hiyo moja ya self discipline unatakiwa ujiwekee. Moja ya self discipline unatakiwa ujiwekee ni nini? Kukesha. Self discipline nyingine ni kufunga. Self discipline nyingine ni kuomba. Self discipline nyingine ni kusoma neno. Self discipline nyingine ni kuwashuhudia watu. Sasa kuna kuomba, kuna kufunga, kuna kukesha, kuna utayari kushuhudia watu, kuna kuombea watu wengine. Anasema mkiwaombea watakatifu, intercession. Kuna watu maombi yake tu anajiombea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tunaishia tu hapa, kesho tutaendelea na zile nidhamu nyingine. Lakini ukiweza kushinda kwenye eneo la kiroho, ndio maana tukaanza na kiroho, utaweza kufanikiwa kwenye mambo mengine mbele. Muombe Mungu akusaidie. Acha mchezo kwenye mambo ya kiroho. Unasema wachawi wanakuroga, mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Angalia, una self discipline kwenye mambo ya kimungu, una self discipline kwenye kusoma neno, una self discipline kwenye kufunga, una self discipline kwenye kukesha, una self discipline kwenye kushuhudia watu. Maana utayari uletao kwa injili ya amani ni mojawapo ya silaha, lakini pia ni kitu ambacho kitakupa kufanikiwa. Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa nini? Wanafunzi wangu. Ukiwashuhudia watu wengine, kuna kitu kikubwa katika maisha yako cha kimungu kinazaliwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muombe Mungu, nipe self discipline.
Amen.
Usisubiri kutengenezewa self discipline na mchungaji wako. Jamani, njoni mshuhudie. Jamani, njoni tukeshe. Jamani, njoni tufunge. Jitengenezee mwenyewe. Hizo self discipline za kutengenezewa na watu hazina matokeo.